Mungu amekupa mume na umeachana na habari ya kuhudumia familia completely. Kimya kama haupo. Watoto hawamjui mama yao. Ni hatari sana wa mama. Ukiona mtoto house girl anaenda dukani, mtoto anamlilia na wewe anakuambia mami bye, ndio bye hivyo uende, ndio bye mpaka Kinondoni, Mwembejini, makaburini bye. Usifikiri amekwambia bye hapo nyumbani, ndio bye. Mama kazi yake ni kuagizia tu. RUKIA, badilisha mtoto Pampers. Sio ninyi wa mama wa TTCL, nyo chinyofu ulakusu. Sio ninyi wa TTCL, hawa wa Tigo 4G. Hawa wa Tigo 4G ndio na usongo nao vibaya mno. Nikakuta mwingine anasema, yani nimeugua mchungaji, mtoto wangu wa kwanza haja hata kuniambia, hata kuona na kujua mama. Anakujua. Umemgusa kwa vidole vyako. Mtoto amepata mguso wa vidole vya mama, ameguswa saa ngapi? Anamwambia mume wake, chakula kiko, my sweetie dear. Za kitapeli hizo, alafu wala hakuna cha sweet wala nini. Sweet wewe pilipili kichaa mwarobaini. Chakula ndio hivyo nishana nani, kama utapenda kula kitakuwa pale kwenye friji, kama kitakuwa kimepoa unaweza ukatumia tu microwave, si ndio baby? Ni kuchati na simu cha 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 masaa yote. Kucha ndio kama hizo zina futi 5 kwa urefu wake. Mtoto licha waume, mimi sina mpango nao, watajihudumia wenyewe kivyao vyao. Watoto hagusi mtoto kwa kidole, habadilishi pampers, ni ya kubeba na kwenda kutupa. Wamama waliondoka wakakuangua mavi wakaziosha, kesho zitumike. Ninyi hamuoshi tena mavi. Hagusi hiyo pampers. RUKIA, naona kama amepuu. Na maskini ya Mungu, RUKIA anajitokea magubwike tena. Haya, haya mama. Anakuja anachukua mtoto, anaenda anamuosha, anambadilisha pampers, anafuta. Kuna na vifuto vya siku hizi vinafuta vizuri tu, unasikia. Oi, ngema nyapo ya na uone ndo. Baba anakuja nyumbani sebuleni, dali kama ningeweza kupata kahawa. RUKIA, kahawa. Kahawa kwa baba mara moja. Na kazi kidogo kwenye laptop, unajua na bunge Dodoma hiyo, bunge. Bunge liishie kule kule. Nyumbani ni nyumbani na bungeni ni bungeni. Lazima uelewe. Yaani lazima uelewe hapo. Lakini nashukuru, nilikuwa nataka nitoke na watoto, kama wangeweza kubadilisha kidogo, nataka niende kwenye gym na watoto. RUKIA anakuja, RUKIA anabadilisha watoto begi, uji, kila kitu paki. Baba anaondoka. Kesho kutwa nitahakikisha nina safari, unipakie tafadhali vitu vyangu vizuri. RUKIA, baba ana safari kesho, kwa hiyo umpakie vyombo, umpakie nguo zake. Tigo 4G. Kwa hiyo kila kitu ni house girl anafanya nyumbani. Kila kitu, anyoshe nguo yeye. Na unakuta house girl kidogo kama hichi kikapu, lakini nguo kama mlima Kilimanjaro. Pengine kuna na mashine za kufua, una knowledge nzuri tu, lakini jinsi ulivyo kiumbe mzito usiobebeka, utabebeka na mbeleko gani? Hauhudumii, you are not responsible. Chakula cha mwisho ulichopika familia ikala ni siku kulikuwa na mgeni mchungaji aliwatembelea, na alipika usigeli wakati wa mchungaji, ndio ukajipitisha pitisha hapo. Kwa taarifa yako tunayo. Uko busy. Sasa kwa niaba ya wanaume wenzangu nipende kusema tu kwamba msitutie majaribuni, mtuokoe na yule muovu. Manake RUKIA hawezi kufanya vyote, alafu anaweza kurukia mpaka kwenye ndevu. Huwezi kuacha vyote afanye RUKIA alafu unalinda kitu kimoja, wewe tapeli. Ona wamama wanawahi nyumbani jioni afike, hata kama anafanya kazi Ikulu, anataka arudi afanye kitu kwa mkono wake, amwandalie mume wake, angalie watoto, ajue wamelala, wamefanya kazi za shule, au aguse kwa vidole vyake.
Hawa wamama wa TTCL hawa wamama wetu wa zamani hawa. Hawa mama achana nao. Hawa ndio wanaitwa mama. Hawa ndio wanaitwa mama. Walishika watoto wao kwa mikono yao. Waliwabadilisha watoto wao. Hawakuwa na uwezo hata wa pampers, ni makanga yaliyochanika huko mtoni ya huko walikuwa wanakata, wanachemsha na maji kuondoa virus na matete na wanawafunga watoto wao. Unakuta kanga zimechanwa chanwa, ndio nepi zao. Wengine walikuwa Mbeya, wengine Iringa, wengine Mwanza, wengine Bukoba, wengine Arusha. Kuna baridi la Kisii, baridi la masika, mvua zinanyesha chi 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 non stop. Lakini nepi za mtoto mama alifu, hana house girl, hana msaada, anafua mwenyewe, anaanika mwenyewe, mtoto wake anakuwa hai. Ndio wewe, wewe handsome boy, wewe beautiful girl ulioko hapa, fisadi mkubwa, hautaki watoto wako, haukai na watoto wako, hauna mpango nao, umeachia house girl nyumba, umemilikisha watu, wewe ni kuondoka na remote control ya gari. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah.